Yule ambaye anasema walimpora pale airport tayari ameshatambulishwa kwenye klabu ya Simba. Maneno hayo nimenukuu kwa meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba tunakwenda kumtambulisha yule ambaye tuliwapora airport. Ametambulishwa Fabrice Luamba Ngoma, beki huyu kutokea kule klabu ya Al Hilal ya Sudani. Anakwenda kuitumikia klabu ya Simba kwa misimu miwili. Niko hapa na MC Petit Mobile ya Mwindu atueleze namna ambavyo amepokea usajili huu, lakini pia sajili nyingine ambazo zimepita. Naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, nguvu kubwa tunapewa na udhamini wa Bob Park Latest Movies and Series. Wanauza series mpya pamoja na movie, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey, mkabala Mlimani City, lakini pia Dodoma na Mwanza wanapatikana huko, bila kusahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache kwa usalama wa viwango vya kimataifa, lakini pia kwa ulinzi binafsi. Wewe wasiliana na K4S Security, hawa wanapatikana Instagram pale, wafuate kwa jina la K4S Security kwa ulinzi binafsi, ulinzi wa kampuni, ulinzi wa kitu chochote kile ambacho unahisi kinahitaji usalama. Nizungumze hapa na MC Petit, Mobali ya Mwindu, mwanaume mwema.
Anayejituza Tanzania yote.
Kila siku wewe unajitunza tu.
Nga naza mobali ya solo.
Yaani sasa hapo kwenye kujitunza hapo unajitunzaje? Kwa sababu kwenye kujitunza kwa aina nyingi.
Nga naza mobali ya solo, mwanaume mwema ambaye anajituza, ambaye tangu nazaliwa sijailala na mwanamke. Kwa sababu ile inaitwa tendo ya ndoa. Sasa bado sijakamata ndoa. Kuna tunza mpaka ndoa ndo nitakamata. Nga nayebi te. Sijui hata kitu jinsi watu wanafanya. Tena
Uwe kweli mwanaume.
bora hata uniue kuliko kulala mwanamke kabla ya ndoa. Sasa sijaoa nalaje naye?
Uwe.
Ndio maana mimi naitwa mwanaume mwema anayejituza, mobali ya solo, mobali ya mwindu, mwindu ya ngole bogar.
Mobali ya Mwindu.
MC Petit hawa niko hapa ko mimi namtunzia mke wangu popote ambao huko, future wife, na kutunzia hata kama utakuwa tayari, ndio dunia itapokea hiyo jinsi ambayo uko.
Kwa kweli mwanaume mwema.
Wanadamu tunao mapungufu, ila mimi nishaweka hiyo mwenye moyo wangu, natunza uvulana yangu, natunza mwili yangu mpaka ndoa. Bora uniue, bora yani sijui hata yani
Kitu gani?
kata kiungo yangu mimi, kila kidole kata kata yote mwili ndugu zangu, alafu tupa umbwa wale ndugu hata mwili wasione, kuliko kulala mwanamke kabla ya ndoa.
Haramu.
Nasubiri ndoa, nikishalala nikishaoa sasa ndio inakuwa bien. Ndio anaitwa mwanaume mwema anajituza.
Mwanaume mwema.
Wachungaji wote, mashehe yote wanajua hiyo kitu, wanatolea mfano juu ya mimi. Mkue kama MC Petit
Mabala. MC Petit, usajili unaendelea, muda mrefu hatujaongea, ligi imeisha pale, ubingwa umekosekana, MC Petit amekimbia. Sasa hivi usajili unaendelea, ametambulishwa Fabrice Luamba Ngoma majira yale ya saa 7. Ulitegemea kumuona Fabrice Luamba Ngoma?
Ya solo. Nilitegemea kitu. Sema Fabrice Luamba Ngoma le maître.
Maana yake
Maître manake mwalimu. Fabrice Luamba Ngoma le maître. Yeye ndo mwalimu ya midfield pale katikati. Mchezaji ambao anao kombe ya Afrika iko ndani ya Tanzania. Alafu sasa sio mchezaji ambao anao medali tena, hiyo ni shirikisho.
kuna watu wana medali.
Mchezaji anao kombe ya Afrika, medali hata Panya Magaa yuko nayo, medali hata mimi niko nayo. Medali mtu gani anakosa? Siku hizi hata hizi marathon ziko kila sehemu, hawatoi medali.
Na medali.
Ukimbie, utembee, upande mwenye bajaji, ufanye kitu gani, utakamatana nayo medali.
Utapata medali.
Medali ni kitu ya kutambia. Kombe ya Afrika sio kitu naongea labda Petit na solo la maloba fora te.
Unaongeza chumvi. Kombe la Afrika. Hivi shirikisho ligi ya mabingwa?
Mama, Afrique des Champions, ligi ya mabingwa, mabingwa ya Afrika tuko nayo jamani. Sio ile, sio ile, sio ile ndogo. Kombe ya shirikisho ni kombe ambayo kwanza hamna hata mtu anafikiria kama finali ya mwaka huu ilifuatiliwa na timu na nchi mbili tu.
Nchi gani na nchi gani?
Ni Tanzania na Algeria. Tena Algeria yenyewe ilikuwa ni miji tu, sio nchi yote. Ni miji tu. Na Tanzania la sehemu gani nyingine uliona? Ila kombe ya Afrika mpaka Ulaya wanaangalia.
Wanaangalia.
Sasa kombe ya Afrika imetoa Tanzania ndani ya Simba. Fabrice Luamba Ngoma le maître azali na biso, azana ekpe ya motema na ye Simba Sports Club.
Anasema pale Mjalamba Dume ni mchezaji ambaye ana majeruhi MC Petit. Hizi taarifa unazo?
Majeruhi kwamba Ngoma anao majeruhi. Ngoma ndio alimwandalia jezi namba 6. Ngoma ndio watu walikuwa wanatamba ila hawako nayo. Unasema Ngoma majeruhi. Tulete ripoti ya Ngoma ya msimu ya Ngoma. Ngoma amecheza mwaka 3. Wapi? Casablanca. Kamata hadi ubingwa ya Afrika. Ngoma amecheza mpaka huko Uarabuni. Ngoma amecheza sehemu gani? Ametokea Sudan. Wasa anao majeruhi.
Al Hilal.
Wewe unasema Ngoma anao majeruhi. Watu wanaongea Ngoma anao majeruhi. Angecheza timu ambayo inalipa mshahara mkubwa, matimu makubwa. Unajua kule Waarabu kitu jinsi wanafanya. Waarabu kule mchezaji ambao anao majeruhi ya chezi. Kule unapimwa afya mpaka majini.
Inaonekana kila kitu kipo sahihi.
Unapimwa afya yako mpaka majini. Maimuna wanapima, wanaitwa mashehe pale. Kina Taif wanaitwa pale. Kina Ali Mapazia wanaitwa pale, piga dua. Wanaangalia Makata, amuna. Maimuna, amuna. Si jini maba wanaangalia amuna. Sasa wasajiliwe. Afya nzima, majini anayo hana, anapewa. Sasa wewe mchezaji ambaye anapima hiyo majeli jinsi wanaongea iko wapi? Anaangalia je, majini anayo sija akapandisha uwanjani akajifunga. Wanaangalia. Wewe mtu ache Al Hilal ya Sudani, timu ambayo ndio bajeti yake iko juu sana kati ya matimu ya hii ukanda yetu. Iko pale kati ya wanalipwa hela mengi iko pale, unasema eti anao majeruhi. Majeruhi gani? Ulitolea wapi? Kule unapimwa afya hadi majini kabla ya kusajiliwa. Hiyo ni kitu ya kukosa maneno ya mkosaji.
Mkosaji. MC Petit, hizi taarifa za hapa katikati zimeibuka taarifa za Clatous Chota Chama kutaka kuondoka Simba, lakini Ahmed Ally aliweka sawa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na wewe ni moja ya mashabiki wa Simba ambao mlipata pressure baada ya kupata taarifa hizi kwamba Chama anaweza kuondoka Simba.
Mimi sijakamatana nayo pressure, ila najua ni kweli Chama iko siku atacheza Yanga.
Eh? Unajua?
Iko siku Chama atafatana na Yanga.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wao wachezaji ambao walipita Simba hawana uwezo wa kusajili, ila mpaka achoke umliende. Chama anatembea hivi kama ananisa, ila mpaka ile Chama aanze kutembea hivi kabisa ndio utaona anaenda utu.
Wanamsajili.
Sasa hivi Chama hawezi kwenda Yanga, sasa sio mchezaji wa maokoto, sio mchezaji ambaye sasa ni free agent te, sio mchezaji ambaye kiwango yake imetelemuka. Ukiona mchezaji anatoa Simba anaenda Yanga ni maokoto player, sio mchezaji ya kuvunja mkataba te. Hiyo hela wanatolea wapi? Sasa Chama bado hajawa mchezaji ya maokoto. Akishakuwa mchezaji ya maokoto, ikifika tu Chama anapewa mpira anatetemeka kama anayo degedege, ndo ataenda kule.
Lakini sio sasa hivi.
Ikifika Chama anakaa msimu mbili anakosa namba kwenye kikosi ya Simba, ndo anaenda huko. Mchezaji ambaye amesajiliwa ametoa Simba labda wa sasa hivi mtu gani? Ametoa Simba ameenda upande wa pili. Mtu gani? Sasa hivi. Nungu nungu Mkude. Mkude amekosa namba Simba misimu hizi.
Miwili. Kwamba wameyatimba, wameakanyaga.
Maokoto. Maokoto. Simba tulishaachana na yule mchezaji, tumeshaagana naye, wao ndo alafu anasema eti tumewapiga bao Simba. Kweli unapiga bao? Bao. Tika makambwana. Bao juu ya nini? Mtu tulishaacha, mtu alishakosa. Ilifika hatua Simba hii hivi jinsi tunaongea inacheza bila huyo mchezaji, namuona mtu ya Simba anamuulizia. Na ilifika kipindi akianza mwenye first 11 Watu wasema sasa, mwalimu imekwaje? Huyu mtu ameanza.
Kwa nini ameanza
Alikuwa ni mchezaji ya juu, kiwango yake iko juu, lakini sasa wakati na muda. Kwa sasa mchezaji yetu Clatous Chama ni mchezaji ambao hivi tunaongea sikoyo bazana mbongo te ya kosomba Chama, abana hela
kumpeleka Jangwani,
ya kumpata Chama. Bado acha mtu ya maokoto, wasubiri kwanza afikie muda maokoto. Chama anapiga pasi inatoka nje. Chama anaweka mguu kupokea pasi inapitiliza. Pale atavala jezi.
lakini sasa hivi wasubiri.
Wasubiri sana. Kama na hamuna mchezaji ambaye anapendwa na uto kama Chama, wanampenda kuliko hata si watu ya Simba jinsi tunampenda. Kiongozi ya Yanga alishalamba mguu tena magoti ya Chama. Ujaona hata juzi amepost. Nalamba toa ulimi. Mguu. Mimi kitu naongea sijawahi ona mtu analamba mguu ya mwanaume mwenzie. Mtu alilamba mbele ya watu 60,000. Mtu gani Simba uliona ashalamba mguu ya Chama? Mtu gani? Mtu gani? Ila mtu ya Yanga ashalamba mguu ya Chama. Manake wao wanampenda Chama kutuzidi hata sisi. Ila sasa bazana mongo mukie, bazana mongo te. Akishakuwa Chama ya maokoto, Chama kishakuwa sasa, ikifika muda unasikia kwamba Dodoma Jiji wanamtaka kumsajili Chama, Kitayosa wanataka kumsajili Chama, sijui Mashujaa, hata Mashujaa ya mzee wangu Imran Kaif. Mzee Kaifu pamoja na Imran Kaifu na kati ya Mashujaa kule Kigoma. Ikifikia hiyo level sasa kule timu yao sasa ndo wao wanaanza kugombania naye. Mzee Kaifu anajua
MC Petit, upande wa pili kule kumpata Chama ni mpaka aanze kugombaniana na
kumpata Chama ni mpaka pale ukishaona Chama imefikia level sasa, Chama ni kwamba wanakuwa wanamtaka sijui Dodoma Jiji, Kitayosa, sijui Mashujaa Kigoma. Yani fikia hatua Chama atoa akacheze Kigoma kule kwa mzee wangu mzee Kaifu, kina Imran Kaif family. Yani kifikia hiyo level maana yake hapo mshahara 900,000 800,000.
hiyo ndio level ambayo anaweza akachukuliwa na nani?
Bonus ya mechi 50,000. Ndio utaona Chama anavala jezi ya kijani na njano. Ndio utaona Chama anaenda pale. Huyu Chama huyu wa sahi. Chama huyu anamaliza akiwa top assist. Chama huyu ana MVP. Hawana hiyo hela. Hiyo hela hawako nayo mama. Hivi tunaongea. Kwani hawampeni? Hawamtaki.
Wanamtaka.
Sasa president wao jinsi aliongeaga, ashaulizwa, je, unataka kuwa na Chama? Asa why not? Lakini mbongo te mukie sio Chama. Yule Chama ambaye utaanza kumwona anacheza ndondo huko mwenye mtani analipwa 50,000 kwa mechi. Yule Chama huyo ndio utaona wanamsajili. Kwa sababu hata wachezaji ambao sisi Simba tunawasajili au hata wenyewe ambao wachezaji ambayo wenyewe wako na wasajili, jamani. Angalia, je, hiyo wachezaji walikuwa wanagombania mara sijui Dodoma Jiji wanataka kumchukua tena mkopo.
Wanaenda
Sijui nani sijui Singida wanataka kumsajili pia wabadilishane sijui na mchezaji na shamba ya alizeti. Ndio unaona kule anatambulishwa. Ila hamuna. Angalia Chelsea Simba wanasajili Shemalo. Unaambia kuna timu huko Ulaya ilikuwa inamtaka, Uturuki, sijui Belgium.
Ulaya, amekuja Simba.
Lakini Simba imeshinda vita. Sijui mchezaji gani unasikia alikuwa aende Ulaya. Pape Sakho hivi mdomoni watu wanaongea. Tete za Sakho jinsi watu wanaongea, anaenda Ulaya. Usikie watu wanaongea kwamba yo sijui Singida wametuma ofa, sijui Kitayosa wametuma ofa ya mkopo ya Sakho te. Unasikia matetesi yake Ulaya. Yaani kuna tetesi ya mchezaji wako unasikia hadi unasikia raha.
Au mimi.
Sakho anaondoka Simba, inasema kuna timu ligi daraja ya pili Ufaransa inamtaka. Okosepe.
Unachekelea baada ya kuhuzunika.
Sasa wewe kama unasikia inasemekana Juma Shaban, Dodoma Jiji na Bangala, Singida anamtaka. Mpaka unasikia uchungu. Juma Shabani huyu au Juma Shabani ya Tanzania ya wapi? Tuangalie matetesi za wachezaji zao. Kwa sababu hata Mayele jinsi wanaongea matetesi yake ni matimu ya ndani ya Afrika ambayo inamtaka. Sijui nani.
Mtafurahi sana wana Simba akiondoka Fiston Kalala Mayele.
Tufurahishia nini?
Sio sababu amefunga sana.
Te. Yeye mwenyewe akili yake atamani kuvala jezi wekundu. Yeye ndoto yake. Ndoto yake. Hapa. Simba mama ni airport. Njia panda Ulaya, njia panda mafanikio. Iza Simba. Wewe sasa hivi hapa manyumbani yenu mpige telefone mama kwamba watu wasikie unaongea na sawa mwanangu karibu. Majirani wakisikia jamani jamani mama Tifa yule mwanae journalist ya Mpenja Television anakuya, watu wanaongea pale. Itakuwa kitu ya kushangaza. Nyumbani anarudi nyumbani.
Luis Jose Miquissone nyumbani kwake ni Simba.
Anatokea wapi? Kwa mabingwa ya Afrika.
Al Ahly.
Mabingwa ya Afrika. Yule arudi nyumbani atokee Singida. Tambulisho usiku te mabingwa za Afrika. Sasa Louis Miquissone huyu hapa. Fabrice Ngoma yuko pale nyuma analinda ukuta. Shemalo.
Fondo. Ukuta wa Berlin.
Inonga. Yani hapo goalkeeper hata weke kiwete ana mkono hivi.
Kwa msimu ujao na Simba ni hapa.
Anamaliza na clean sheet.
Ni huo ukuta wa Simba.
Kata mkono hamuna mkono hivi pale golini. Hata we kipofu hamuna wasiwasi.
Mipira haifiki, haivuki kule nyuma kwa ukuta mauna.
Wapi? Yani goalkeeper unasikia muda wewe angalia mechi za Simba msimu. Goalkeeper muda wote utasikia tu anasema well done, well done, well done Shemalon, well done Inonga, well done. Well done Ngoma. Utaona unaona zile anafanyaga zile nanili Djigui Diarra. Anagombeza, utaona goalkeeper Simba msimu ujao. Anagombeza nini?
Kwa ni kupongeza tu.
Zile makatika tafunga. Goalkeeper muda wote anataja well done 200 ndani dakika 90. Well done, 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 well done Inonga, well done Shemalo, well done Ngoma, well done, well done, well done, well done, well done. Merci, félicitations, félicitations. Goalkeeper muda wote atoa pongezi. Sasa unauliza huyu goalkeeper kazi yake kutoa pongezi au yeye?
Udaka.
Itabidi sasa yeye na Simba tunatafuta goalkeeper ambaye atakuwa na footwork mzuri, kwamba yeye muda wote sasa atakuwa ni kucheza na mguu tu, pasi mashambulizi anaanzia nyuma. Na hiyo ni ushauri ametupatia Guardiola ya Man City, ya Man City original.
Nene. Yule mwenyewe kule Manchester City.
Kwa sababu duniani hivi tunaongelea,
Kwa Sheikh Mansour.
timu gani zinatikisa usajili? Hii kipindi cha usajili matimu yote duniani, timu gani? Man City, Simba, hamna timu nyingine. Ndio matimu yanatikisa usajili. Man City, Simba, hamna timu nyingine duniani. Man City ndio inasumbua usajili, wanachukua mchezaji yote ambao wako wanataka. Timu nyingine Simba duniani.
Duniani. Sio Tanzania, duniani kwa ujumla.
Man City na Simba duniani ndio matimu ambayo yanasumbua usajili.
Kwa msimu ujao Simba ni hapa tu. Mapinduzi hapa tu. Ngao ya Hisani hapa tu. Ligi kuu hapa tu.
Umesahau Super League.
Na Super League hapa tu.
Sasa unayo watu.
Wewe msipetiwe.
Yule Shemalo mrefu kama TANESCO.
Alafu ile pia nilikuwa nauliza umeme umekatika leo msipeti?
Mnunuzi. Sasa baada ya utambulisho tu umeme likata.
Wapi, mbona wote umeme upo?
Wote hadi sola zififia. Alitangazwa mchezaji moto munene Fabrice Luamba Ngoma le maître mwalimu.
Kuna balaa.
Haki ya Mungu. Kuna timu itakimbiza matimu uwanjani jamani. Hiyo sajili yao hii Maokoto free agent. Kila mchezaji free agent, Maxi free agent. Kibabage free agent. Mkude free agent. Jamani, jamani.
Hebu tupe songe la kumaliza.
Gigi free agent.
Gigi tena.
Si yule beki. Bana Kokoemba eh. Kumbe ni yeye. Kumbe ni yeye.
Nani?
Kumbe ni yeye.
Nani?
Tuliwapola airport ni Ngoma. Kumbe. Bwana Fabrice Ngoma, bwana. Okolingaka Ngoma beta maboko.
Beta maboko.
Okolingaka Inonga beta maboko. Kan kan ga. Okolingaka Malone beta maboko. Kan kan ga. Okolingaka Baleke beta maboko. Kan kan.
Huyo ni MC Petit, ana vituko kweli kweli, amezungumza hapo. Chama ambaye anaweza kwenda kwenye klabu nyingine hapa Tanzania ni yule ambaye atakuwa amechoka sana, ndio huko watu mwende kugombania. Lakini pia amemwaga sifa za Fabrice Luamba Ngoma, amemaliza na songa hapo mwishoni mwishoni kwamba kumbe ni yeye yule ambaye walimpora pale airport. Na Latifa aliye nyuma kamera hapo ni Wilvin Train, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa chuo cha utangazaji ambacho kinapatikana pale Kigoma mjini, Ujiji Broadcasting Academy, kinapatikana pale mjini Kigoma mjini pale. Fika jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3 pate fomu hizo. Lakini pia NBC mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya huduma bora kwa wateja wake, wanakuambia shinda mechi zako kiurahisi. Unataka kujua namna ambavyo unaweza kushinda mechi zako kiurahisi, tembelea tawi lolote la benki ya NBC ushinde mechi zako. Nimalize na Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi. Fika madukani kwao Sinza, lakini pia Kinondoni, mikoani wako huko, nenda ukapate vitu ambavyo vina ubora wa hali ya juu. Tumalize na Mpenja Baba Show, weke vizuri nywele zako.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.